Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Embu mzungumzie Hafiz Konkoni ambaye kwa sasa ni michezo miwili ambayo ameweza kuonyesha performance ya muda mrefu. Naamini kabisa kuna kitu ambacho umekiangaza kutoka kwake, japo kuna wengi wanasema kwamba bado anahitaji muda ili kufikia ile.
Watu wanataka mabao, ndio shida yao.
Okay.
Watu hawaangalii plani ya kocha ni ipi. Kuna nyakati anawekwa mshambuliaji ambaye anakaa kwenye eneo, kwenye box. Olivier Giroud. Hakuna ambaye alikuwa anampenda Olivier Giroud. Mimi ni shabiki wa Chelsea. Hakuna aliyekuwa anampenda Olivier Giroud, lakini Giroud ndio msimu wa mwisho wakati Chelsea inaenda kwenye mafanikio, ndio mtu ambaye alitufanya sisi tufunge mabao mengi sana. Yeye anakuwa kama ni guard, yeye ndo anakaa na walinzi, anagongana nanyi. Yeye anaweza sio na maarifa sana ya kufunga, lakini kadi ambavyo anawadisturb walinzi, anakaa kwenye eneo, maana yake anawafanya wachezaji wengine kuflow, kupata space ya kuingia na kufanya kile ambacho anahitaji kukifanya. Ndicho ambacho naona atakiofa zaidi Konkoni. Anaweza asikuofe idadi kubwa ya mabao, lakini ni mtu ambaye anaweza kuwanyima utulivu defenders, kwa sababu bahati mbaya ukimwacha na yeye ni mtu ambaye anaweza kumalizia zile second balls. Unaona mabao yake, yani yote anayofunga ni mabao ambayo yupo ndani ya box, either imedondokea kwenye eneo kwenye sita, au kipa ameokoa imerudi rebound, au imepigwa cross anakuja anaweka tu.
Sasa ni sahihi, lakini David, kwa mshambuliaji kuwa wa aina hiyo?
Yes, kwa sababu timu inavyocheza, alafu amefunga mbona na bao mbili?
Yes.
Yaani wanataka bao ngapi sasa? Au kwa sababu Yanga inafunga goli nyingi?
Tunazungumzia vile ambavyo wameonekana katika michezo yake hii ambayo amekuwepo.
Yule sio Mayele.
Okay.
Yule sio Mayele, ni mwingine, ni mchezaji mwingine ambaye tutamuona hata goli anazofunga sio kwa staili ya Mayele. Tatizo liliko hapo. Ndio maana anapoondoka Cristiano Ronaldo sehemu au Lionel Messi, wale wanakuwa ni wengine, ni wachezaji kibongo bongo. Mayele ni mchezaji ambaye alishatengeneza kitu chake cha tofauti. Ni kama ambavyo ilivyo Chama kwa Simba Sports Club.
Yeah.
Sio? Chama akiondoka unaona kabisa kuna kitu kinakuwa cha tofauti. Kwa sababu yule ndio akina Mayele, huwezi kuwapata akina Mayele wengi, hakuna. Cha msingi ni kumtengenezea huduma anayekuja. Kwa hiyo kwa Konkoni, kwa sababu watu wamemwona Mayele akifanya mabalaa yake akitoka, unajua Mayele alikuwa ni zaidi ya mshambuliaji kiukweli. Sio? Lakini sasa hayupo. Anakuja yule sio Mayele tena, lakini na yeye ana aina yake ya uchezaji ambayo inaweza kunufaisha Young Africans. Cha msingi watu mashabiki waitoe ile picha ya Mayele.
Nadharia ya Mayele, yes.
Wakishaiondoa hiyo watamwona Konkoni ni mchezaji mzuri tu, lakini wakiiweka kichwani Mayele aperform kama Mayele itakuwa ni uongo. Yaani haiwezekani kitu kama hicho.
Tumesikia lakini kauli ya kocha Gamondi alimjaribu kumzungumzia akasema kwamba bado kuna vitu ambavyo anaviweka sawa kwa mshambuliaji wake yule Hafiz. Kwa mtazamo wako David, unahisi ni vitu gani ambavyo pengine labda vitatu tu ambavyo Hafiz anavihitaji ili aweze kufikia kile kiwango cha mshambuliaji mzuri katika klabu kubwa kama Young Africa?
Bado hajawa na maamuzi ya haraka. Kuna wakati anapata mpira ana dribble, yani hayupo sharp, ni slow. Sasa ukitazama Yanga inavyocheza ni mchaka mchaka, wanakimbia sana, sio? Kuna wakati anapewa mpira anapoteza kiurahisi, hawezi kukaa na mpira. Hivyo ndio vitu ambavyo ninavibaini kwa Hafiz Konkoni. Bado hajaonyesha ile skills ya kukaa na mpira, kutawanya defense. Lakini kwenye eneo la kujiposition namuona ni bora kwa sababu ni mtu ambaye anakaa kwenye eneo tofauti na Musonda. Musonda ni mshambuliaji ambaye akae sehemu moja. Na kwa aina ya timu ya Yanga inahitaji mshambuliaji ambaye anatulia kwenye eneo, kwa sababu timu inashambulia asilimia muda wote, inakuja kwenye box. Inahitaji imkute mshambuliaji ambaye anakuwa kwenye eneo na afanye maamuzi ya mwisho. Sasa Musonda ndicho ambacho anakimisi, hakai kwenye eneo na ni nature yake, ni mtu ambaye anaweza kucheza winga. Kwa hiyo anataka kuufuata mpira ulipo. Ndio maana unaona Musonda yeye ni mfungaji mzuri yes, lakini hayupo kwenye eneo. Sasa ndio maana unaona kiufundi jana dhidi ya JKT Tanzania, kocha akasema okay, ngoja nimwanzishe Musonda na nani na Konkoni. Alikuwa anajaribu kitu pale. Master Gamondi anatengeneza mitego yake. Wakati unafikiria hivi, yeye anafikiria vingine. Baada ya hapo unaweza kushangaa mechi ijayo anakuja na mpango mwingine. Ndivyo ambavyo nafikiri ni masuala ya kiufundi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine performance ya mchezaji inakuzwa na mwalimu mwenyewe. Kwa hiyo pengine Konkoni ataendelea kutegemea maarifa ya mwalimu kumuongezea kitu cha ziada ili aperform zaidi. Tazama kwa Faisal Salum. Faisal aliyekuwa chini ya Mwinyi Zahera si sawa na Faisal aliyekuwa chini ya Nasreddine Nabi. Nabi alimbadilisha majukumu akampandisha juu, akamtengeneza Faisal ambaye Tunavyomzungumza hivi sasa amekuwa ni mchezaji special sana, amezungumzwa sana, lakini kwa sababu ya mwalimu, walimu wana mchango mkubwa sana kubadilisha tunasema kitu alichokuwa nacho mchezaji kikawa juu zaidi ama kikaporomoka. Kwa hiyo nafikiri kwa Konkoni, kwa sababu kocha unamuona anachokifanya, ametuonyesha ndani ya muda mchache, huenda tukaona kitu kingine cha ziada, lakini nasisitiza kwamba Hafiz Konkoni sio Fiston Kalala Mayele. Yaani ukimfuatilia Konkoni ni kama version za kina Meddie Kagere fulani. Ni wachezaji ambao wanakaa kwenye box, yani ni wanasubiri nafasi tengenezwe atupie. Ndio namuona yuko namna hiyo, sio mshambuliaji ule mwenye kuharasi. Yani Mayele alikuwa na kera, Fiston Kalala Mayele. Mayele ni zaidi ya mshambuliaji, anakera, yani ni mshambuliaji ambaye anakukera, yani defense yako lazima ipate tabu, yani yupo huku, yupo huku, anadash, anakimbia, anaweza kupiga nje, akaingia ndani kwenye box.
Walikuwa wanawakera.
Yeye penalty tu ndio ilikuwa ndo shida yake, lakini kwenye maeneo mengine Mayele alikuwa ni hatari sana kiukweli.
Okay, sasa David, tuende tuizungumzie Yanga ya kimataifa. Tunaizungumzia Yanga ya kimataifa kwa kuichambua kupitia michezo yake ambayo imecheza. Tukiangalia hii michezo mitatu mfululizo ambayo wamegawa dozi za tano, mitatu eh? Mitatu mfululizo ambapo wamegongelea mnara wao wa 5G.
Mimi I mean kwenye kimataifa, yes.
Miwili eh? Kwa kimataifa na ligi ni mitatu, naweza nikasema hivyo. Okay, tunaiangazia kupitia michezo yake yote sita mpaka sasa kama sikosei, ambayo wameweza kucheza toka ligi ifunguliwe, toka michuano ya kimataifa ifunguliwe mpaka sasa. Tunaiona wapi katika michuano ya kimataifa, haswa katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika ambapo yenyewe ina maono makubwa ya kufika ile hatua ambayo kama wanavyoweza kusema na afisa habari wao Ali Shabani Kamwe wanasema wataigusa ile nafasi ambayo hakuna timu yoyote kutoka Tanzania ambayo iliwahi kugusa.
Wanasema ni mchakato. So far so good, wameonyesha dalili kwamba wanahitaji kufika hatua ya makundi na dalili zinaonyesha kwamba wana hizo sifa, kwa sababu haiwezekani klabu ambayo msimu uliomalizika umecheza fainali michuano ya kombe la shirikisho, ninaamini kwamba watahitaji ku step up, kusogea, kuhamisha sasa ile nguvu walioionyesha kwenye michuano ya kombe la shirikisho inahamia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. They have quality players, wana kocha ambaye amefundisha klabu kubwa Gamondi, kafundisha I mean Wydad, Mamelodi. Ni kocha ambaye ana vinasaba na michuano, yani anaijua michuano, lakini pia wana viongozi ambao tayari wameionja experience ya namna ya ku handle michuano kama hii, wanajua ingia toka zake na kila kitu. Wame add wachezaji ambao wamecheza michuano hii wakitokea ASEC na wengineo, unaona wana sifa hizo, yani Young Africans yani hawastahili kuishia nje ya hatua ya makundi, na nawaona wanaweza, kwa sababu hata ukiangalia wapinzani wao, yes, El Merreikh, timu za Sudani zimekuwa regular kwenye michuano hii hatua ya makundi, ingawa zimekuwa ziperform sana kwa misimu ya hivi karibuni. Tunafahamu kuna crisis kwenye taifa lao, ndio maana hata mchezo wao dhidi ya Young Africans hautachezwa kwao Sudani, unatafutiwa sehemu nyingine. Maana yake kuna ile tunasema home ground advantage wataipoteza. Unajua, ndio maana unaona hata Asas wamekuja hapa, huoni yani kuna kitu unazidiwa mashabiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini Young Africans plus hiyo factor ambayo nimeiongeza ya kuionja chachu na misukosuko ya michuano iliyopita, na waona wana uwezo wa kuprogress kwa sababu tayari wameshatengeneza ile fear factor. Yaani ni timu tishio, kwa hiyo hata timu inayokuja mbele ya Yanga na wao wanakuja kwa tahadhari. Mara nyingi ukiwa unaogopwa, mara nyingi utaendelea kuogopwa tu, unamfanya mpinzani anakuja kwa tahadhari, na kadri ambavyo anakuja kwa tahadhari kubwa ndipo anapoadhibiwa. Ukiongeza sana umakini, wanasema sometimes uwe chale chale kidogo, yani usiwe makini sana. Ukiwa makini sana unapoteza concentration, unakuja kupoteza. Kwa hiyo ninaona hata wapinzani wanaokuja dhidi ya Yanga, angalia hata kwenye ligi kuu, Amini atakuja na Mungu naye atakuja hivyo hivyo, ndio anayefuata na Mungu eh.
Na ndio anayefuata.
Akija na Mungu pia, kwa sababu watakuwa wanaona tayari yaliyowakumba wengine, basi itakuwa ni mteremko tu, itakuwa ni tabia. Yaani timu kushinda goli 5 inaweza kuwa tabia, kwa sababu tayari hata wachezaji wenyewe unajua imewaingia wa Yanga.
Unaamini itafika michezo 10 Yanga akisambaza dozi ya magoli 5?
Ah, no, sizungumzii 5, na inawezekana kuna mtu akala 7.
Ah, okay. Yani zaidi ya 5.
Yani inawezekana kwa sababu tayari imekuwa ni wanaona inawezekana, hata wachezaji wa Yanga wanaona sasa hivi si tusifunge bao moja.
Kuna uwezekano tufunge bao 2, 3, 4, ni kama katabia, yani tabia, mazoea hujenga tabia.
Tabia, okay.
Kwa hiyo wakishakuwa na mazoea yao Young Africans, maana yake inakuwa ni tabia, inakuwa kama ni sehemu ya utamaduni. Sisi kuwafunga watu 5, nafasi tunatengeneza, tuna uwezo wa kufunga. Aje sijui Azam, sijui aje nani, kasoro Simba sijamtaja yeye. Ila kwenye mechi kubwa
Yaani kwa uwezekano wa Young Africa kumfunga tano.
Simba 5 hapana, sijazungumza. Ingawa 5 Yanga alishakufa kwa Simba. Kwa hiyo ukikuta umekaa vibaya mtu anakupasua.
Hivi ni tano ile.
Ilikula 5 ile.
Yes, ndio.
Unakumbuka ilikuwa 12 sijui ile kina Okwi, Uhuru Selemani sijui ile kina Juma Kaseja.
Usije kupindua meno.
Ndio nasema kwamba huwa inatokea mara chache, huwa haitokei mara nyingi sana.
Yes.
Ingawa mechi kubwa mara nyingi huwa vitu hivyo vinatokea. Tunaona Liverpool waliwafunga Manchester United bao 5. Mechi kubwa huwa zina wakati mwingine zina issues zake. Kwa hiyo kwa Yanga tayari wamekuwa na tabia. Ukishawazoesha namna hii, yani timu zikaendelea zinakuja kiuoga uoga, zinajiandaa kuwakabili vizuri, maana yake itakuwa ni tabia. Na ikishakuwa tabia, unasikia sasa hivi wanakuambia mechi 10, pointi 30, mabao 50.
Mabao 50.
Wanatengeneza hiyo tabia, inakuwa ni tabia, inakuwa ni mazoea. Kwa hiyo mashabiki watakuwa wanawaambia wachezaji, bwana tumezoea goli 5 sie. Kwa hiyo wanapoingia uwanjani bado moja wanataka 5.
Na jana tuliona anasema bado moja.
Ilivyofika 5 wakasema basi inatosha.
Inatosha. Na tuliona imeanzia katika benchi la ni meza kuu pale.
Meza kuu watu wanataka mabao. Sasa hivi viongozi wanataka kukaa wanafanya hivi, wanapiga picha, wanashika mikono namna hii.
Wanasema ni mwendo wa hai.
Hai, hala, hala 5, unajua. Kwa hiyo nafikiri tayari Yanga ukianzia nyumbani wameshatengeneza hiyo fear factor. Kimataifa na wenyewe huko wanaofuatilia wanaogopa kuna nini kule. Kwa hiyo timu inapokuja kwa nidhamu zaidi maana yake inaadhibiwa. The same Simba kipindi hicho unakumbuka kila timu ilikuwa ikija inachezea. Inakufa, ikawa ni tabia. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho nakiona wanaweza kufanya vizuri kwa sababu wana hiyo sifa, na wakishindwa safari nafikiri watajilaumu wao wenyewe. Na bahati mbaya nyingine ni kwamba safari hakuna kuangukia shirikisho ukidondokea hapo. Kwa hiyo nafikiri wata invest zaidi na wanamalizia nyumbani, wana faida kubwa ya kufanya kila wanachoweza kufanya ili waingie hatua ya makundi.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.